Ugaidi. Lakini mnapompa kesi ya ugaidi mnatengeneza magaidi. Mkitengeneza magaidi, I can guarantee you hakuna risasi zitaweza kucontrol hawa watu. People, they need a constitution. Hakuna kitu mnaweza kuzuia. CCM mmeandika constitution mwaka 64 peke yenu, mwaka 77 peke yenu, ingine hiyo wamefanya uhuni wa kina sita hapa. Ni CCM. You guys, this is not your country. Hii sio nchi yenu. Hii ni nchi ya kwetu wote. Na sisi generation tuliyoko tumefika mahali tunasema hatutaruhusu tena wahuni huni wa CCM wakakaa bungeni wakatengeneza destiny na future hii nchi. That era ilishakwisha. Kwa hiyo watafanya wanavyotaka sasa, lakini determination, it is there. Na niseme ukweli kabisa, simuoni Samia anafika 2025, simuoni. This is my personal revelation, simuoni. Mungu atahangaika naye. Tukishindwa kuhangaika naye sisi, Mungu atahangaika naye. Naomba kila mtu aandike, simuoni anafika 2025. Nashukuru bwana, mimi naishia hapo.
Shemasi,
Nashukuru.
asante sana. Nadhani umeongea tena vizuri tu, wala kulikuwa hakuna maneno makali kabisa. Thabit, karibu sana Thabit. I hope sasa tutakusikia vizuri.
Niko holiday kama nilivyokuwa nimekuambia, lakini leo nimekuwa busy, nimezungumza na a few diplomats, lakini pia mimi ni consultant. I advise companies and businesses ambazo zina operate Tanzania.
Ndio.
Na mnakumbuka hizi wiki za karibuni au miezi ya karibuni, Rais Samia ametumia nguvu nyingi sana to rebrand the image of Tanzania abroad, kwa sababu story ni kwamba our image has been so damaged for the last 5 or 6 years.
Ndio.
Sasa ametumia effort nyingi sana, and to be fair she deserves some credit for that, ku rebrand image ya Tanzania. Lakini mambo yaliyofanyika kama jana na yanayoendelea leo, all of that, I mean, it's work done equal to zero, kwa sababu leo nimeongea na baadhi ya watu Brussels na sehemu zingine siwezi kuzitaja.
Ndio.
Hii kwa sababu yeye kama mliosikia katika hotuba zake Rais Samia alisema he wants to turn Tanzania kind of like a best investment destination again. Huwezi kuturn Tanzania as the best investment destination again kwa those kind of actions like you did last night, kwa sababu companies na international business zina operate on a culture of stability, political stability, na vitu kama vya jana vina send a very negative signal kwa businesses and international actors. Kwa hiyo niseme kwamba ni kama tukitumia hii lugha inatumika saizi ya Twitter kwamba hii ni own goal, ni kama CCM wanajifunga goli la wenyewe.
Ndio.
Yeah, na kuna watu nilichelewa kuingia, lakini kuna watu nilikuwa nasikia wanazungumza kwamba Maria na Lissu na watu wengine, fanyeni watu wajue. I just want to tell them kwamba you cannot imagine it, kwamba everybody is aware what is happening in Tanzania. People are watching, whether it's Brussels, Washington, London or elsewhere. Na diplomats hawawezi kuongea, hawawezi kutweet huko kwenye Twitter, lakini they are following up and there's a huge sense of concern. Lakini cha muhimu ni kwamba sisi tusitegemee diplomats kwa sababu na wenyewe wana interest zao katika nchi yetu.
Of course.
They have companies, they run businesses. Kwa hiyo kuna vitu vingine wanakuwa limited ku intervene.
Asante sana. That's a very good point kwa sababu imerudiwa rudiwa. Ndio.
Yes, yeah. So that's all, Maria. I hope kabla sijapotea tena.
Asante.
Yeah.
Sawa, nashukuru sana Thabit, this is very useful. Nadhani umeleta an angle ambayo watu wengi hawaifahamu, na kama mtu ambaye pia una experience na kama ulivyosema you consult a lot of people ukiwa huko huko nje inasaidia sana. Fatma, karibu.
Thank you, Maria. I just wanted to take it further, take over from what Thabit has said.
Yes, please go on.
Mimi nimetumia miaka yangu 25 ninawafanyia kazi big business.
Yes.
Kama lawyer, na hakuna kitu big business hawapendi kama instability na kukiwa hakuna rule of law. Swali ni hili: nani sasa atamwamini Samia Suluhu Hassan na a billion dollar investment wakati Samia Suluhu Hassan hawezi kuheshimu kitu kidogo
Haki ya kukusanyika. Hello, network imeyumba kidogo.
Watu kuzungumza possibility ya katiba mpya. Wala hii sio kwamba itamfaidisha yeye au itampunguzia, no. Sasa you can imagine mtu alokuwa anataka kuinvest $1 billion kwenye mining atakuja kweli aweke atupe pesa zake $1 billion aziweke kwenye mining, return ni 25 years, miaka 25 ndio anaanza kupata faida. Kutengeneza ile mine itamchukua miaka 4, miaka 5 kuitayarisha mpaka aanze kuvuna. Atamwamini Samia Suluhu Hassan?
Well,
Mtu aliokuwa hawezi kuheshimu katiba yake aloapa kuiheshimu, kwa nini aheshimu mkataba, eh? Kwa nini aheshimu sheria nyingine? Sasa atazibadilisha tu.
Ndio.
So this is ya hapo ndio unaona tatizo kwamba huwezi kukaa kama rais ukasema, "No, mimi hii swala za haki za binadamu nitaziweka pembeni kwa sababu nataka ku concentrate kwenye uchumi." Zinakwenda sambamba, kwa sababu unategemea watu watoke nje walete mitaji yao waiweke kwenye nchi yako. Wanahitajia stability, sio stability, political stability, lakini wanahitajia stability, legal stability, stability za kisheria, kuheshimu sheria.
Ndio. Ndio. Yes.
Wanataka mtu anaheshimu sheria. So this is the question. Kwa hivyo nakubaliana kabisa na Thabit kwamba this is an own goal. You're not going to achieve what you want, not like this. Sio kwa kitu kidogo tu mtu eti watu, unajua cha kuchekesha, Maria, hapa kwenye huu mkutano, kongamano tuna sasa hivi kuna watu kama 3,800 all over the world, okay?
Yes. Yeah.
Hiyo kongamano ya Mwanza pengine ungekuwa watu 200, 300. This is madness. It's madness. Ndio sielewi kabisa why unastopisha mazungumzo baina ya watu 200, 300, unatumia jeshi, unatumia nguvu, wakati actually unajiletea attention ya dunia nzima.
Kabisa.
Kitaka kuzungumza kitu kama kongamano la katiba, watu sasa hivi tuko 3,800, sijui tunazungumza. You can't stop discussions.
Tushafika 3,900, yeah, we are almost 4,000.
3,900 watu wanazungumza, tuko dunia yote. Kuna watu wanatoka Mtwara, kuna wengine wako Mwanza, wengine wako, nimesikia moja sijui katoka Mtwara, mwingine yuko Morogoro. I mean, it doesn't make sense to me.
Ndio.
Anyway, I'm just too logical.
True, true. Yeah, that's the problem.
None of this makes sense. That's my biggest problem.
Yeah,
I'm too logical.